Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hiyo neema uliyopewa na Allah ikuondokee. Anakwenda anashika uchawi, anafanya, anakuulia watoto, watoto wengine wanapigwa maradhi, wengine wanapigwa ule uchawi tusabibu suul akhlaqi, wenye kusababisha tabia mbovu. Watoto walikuwa ni wana tabia njema, tahamaki ghafla, wanakuwa malaya, machangundoa, wengine walevi, wengine wizi. Na ndio maana siku zote huwa tunawaeleza watu kuna uchawi tusabibu suul akhlaqi, ukifanywa unakwenda kuzalisha tabia mbovu. Hata kama mtoto alikuwa na tabia nzuri, anabadilika ghafla, anakuwa na tabia mbaya. Mtoto alikuwa na akili shuleni, lakini ghafla ana dropu. Mwalimu hata angefundisha vipi hawezi kuelewa. Tena wakati mwingine anaweza akawa anasinzia shuleni. Hii inaitwa asihru tusabibu alfashla fi dirasa, ni uchawi unaweza ukafanywa ukamfanya mtoto kufeli katika masomo. Lakini chanzo ni nini? Mtu alikaa, huyu bwana kajaliwa watoto, watoto wana akili, wengine wameajiliwa wanafanya kazi, anatamani hiyo neema uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ikuondokee. Sasa inamsukuma, anaona njia mbadala ni kushika uchawi, kukuulia watoto, kukurogea watoto, kukuisambaratisha ndoa yako. Lakini yote haya yanasababishwa na hasadi. Ndio maana tunapoileta hii dua ya Jaljalut Tariqatul Kubra, tunaiambatanisha na haya mafuta yanayoitwa Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi. Maana yake ni ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Tena hii husda jamani, ikiambatana na haya macho ni hatari sana. Alishawahi kutazamwa mtu akiwa juu ya mti, lile jicho la husda lilimtazama, basi aliporomoka kutoka juu ya mti mpaka chini na hakupona, alipoteza maisha. Na kuna mwingine aliwahi kuitazama nyumba tu, nyumba nzuri, akatumbukiwa na hasadi, akatamani neema ya yule mwenye nyumba imuondoke. Ile nyumba ilipasuka ufa kama msalaba hivi, jicho tu ambalo limeambatana na hasadi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Allah, kijicho kinachoambatana na husda kingeitangulia kadari ya Allah, namna kilivyo na madhara katika maisha ya wanadamu. Wengi tunahangaika na uchawi tu, tunahangaika na mashaitani, lakini tunasahau kuna kitu ambacho kina madhara kuliko huo uchawi na hata kuliko hao mashaitani wenyewe. Ule uchawi si paka mtu apate hasadi, aingiwe na hasadi, kisha achukue maamuzi ya kwenda kushika uchawi ndio akuroge. Lakini mtu mwenye husda anaweza asishike uchawi, ile ile husda yake ikakudhuru wewe pasina kushika uchawi. Sasa ikifikia hadi anakwenda kushika uchawi, amepituka mipaka kwa husda, kwa sababu haikutosha tu kukuhusudu, bali mpaka ameenda kuongezea na ule uchawi. Sasa wengi tunahangaika tuna uchawi, lakini kumbe tuna kitu ambacho ni hatari mno tunaishi nacho. Hapo ulipo, hebu fanya tathmini, tangu umetoka nyumbani kwako kuja hapa, ni macho mangapi yamekutazama? Na macho yote hayo yalokutazama yamekutazama kwa kheri? Na kama yameona neema kwako, je, wametamani hiyo neema iendelee au ikuondokee? Ikiwa wametamani neema ikuondokee, tayari wamekwisha kuhusudu. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tujilinde na mtu mwenye husda, kama alivyotuamrisha tujilinde kutokana na sheitani aliyelaaniwa.
Mwenyezi Mungu sikatuamrisha tujilinde kutokana na shaitani aliyelaaniwa, lakini hivyo hivyo katuamrisha tujilinde kutokana na mtu mwenye husda, aliposema wa min sharri hasidin idha hasada. Tunasoma katika qul a'udhu birabbil falaq. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume qul a'udhu birabbil falaq, sema ya Muhammadi, ninajilinda kwa Bwana wa mapambazuko. Min sharri ma khalaqa, ninajilinda kutokana na shari ya vile alivyoviumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na ninajilinda kutokana na shari ya kiza kinapotanda. Wa min sharri nafathati fil uqad, na ninajilinda kutokana na shari ya wale wenye kupuliza katika mafundo. Na huu ndio ule uchawi wa mafundo ule, mtu anakuroga kisha anafunga. Na mwisho kabisa akaambiwa wa min sharri hasidin idha hasada, kujilinda kutokana na shari ya hasidi pindi anapofanya nini? Anapofanya husda. Nyinyi leo si mnajilinda na uchawi tu na mashaitani. Ukikaa hapa kwenye dua, wewe unanuia, ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unilinde na wachawi, na kuomba unilinde na majini. Unasahau kujilinda na mtu mwenye husda. Na wakati Mwenyezi Mungu kaeleza kabisa, kasema wa min sharri hasidin idha hasada, jilindeni kutokana na shari ya hasidi anapofanya husda. Mkitaka kujua ubaya wa husda, nitakupeni kisa ambacho kiliwahi kutokea wakati wa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Wakati wa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wasalam, kulikuweko tajiri, lakini huyu tajiri alikuwa ana jirani yake ambaye ni maskini. Mtoe mtoto huyo. Alikuwa ana jirani yake ambaye ni maskini. Sasa huyu tajiri alikuwa akimsaidia sana huyu maskini, chakula chake, pengine chai yake, chakula cha mchana, chakula cha usiku, matibabu, anasaidiwa huyu maskini. Huyu maskini siku moja akamfata Nabiyullahi Musa, akamwambia, ewe Musa, wewe huwa unakwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, na mimi unaiona hali yangu, mimi ni dhaifu hali, mimi ni maskini, sijui kula yangu wala vaa yangu, na kuomba ukienda kuongea na Allah muambie anifungulie riziki na mimi nionekane kuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalamu akakubali. Alipokwenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia, e Mwenyezi Mungu, huku nyuma yangu kuna mja wako ambaye ni maskini, maisha yake taabani, amenituma nimuombee kwako, umfanyie wasaa katika riziki na yeye aweze kuishi kama binadamu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia, akamwambia, mimi niko tayari, nitamfungulia riziki huyo bwana. Lakini huyo bwana ana jirani yake ambaye ni tajiri, na huyo jirani yake amekuwa akimsaidia sana. Sasa huyo jirani ana punda, huyo punda ni mgonjwa sana, huyo punda amedhoofika. Lakini sababu ya kuugua huyo punda na kudhoofika ni husda yake yeye. Alikuwa akimtazama yule punda kwa macho mabaya, kwa jicho la husda, mpaka huyo punda ameugua, amedhoofika. Sasa sharti langu mimi ili nimpe riziki, anyanyue mikono amuombee huyo punda kwangu mimi, mimi nitamponya huyo punda, nitampa afya yule punda, na yeye nitamfungulia riziki. Allah alimpa mtihani mdogo sana. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam akaona kwamba hilo jambo dogo, namna madhila ya umaskini namna yalivyo, yule bwana hawezi kukataa kunyanyua mikono tu kumwombea yule punda ili apone. Hii mbona ni kazi ndogo.
Lakini kumbe Musa hakujua. Kwa mtu mwenye husuda hiyo ni kazi kubwa. Aliporudi Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, yule bwana kamfuata. Ehe, umenifikishia maombi yangu kwa Allah? Akamwambia ndio, nimekufikishia, lakini Allah amekupa sharti moja tu dogo sana. Anakuambia nyanyua mikono umuombee yule punda apone, kwa sababu yule punda hakupatwa na maradhi, hakudhoofika, ila kwa husuda zako wewe, macho yako yamemdhuru. Nyanyua mikono muombee yule punda, Allah atamponya yule punda na wewe utafunguliwa riziki. Yule bwana unajua alisemaje? Alisema kama masharti yenyewe ndiyo haya, potelea mbali, bora mimi nikae na umaskini wangu. Sasa ikiwa mwanadamu amefikia hadi ya kumhusudu mnyama, tena mnyama mwenyewe punda, maana hata hawa wanyama wanazidiana, kafikia hadi ya kumfanyia husda mnyama na mnyama mwenyewe ni punda, hivi mwanadamu atashindwa kukufanyia husda wewe mwanadamu mwenzie? Ni hasadi ngapi zimetusibu katika miili yetu, katika afya zetu, milango yetu ya mali, biashara zetu, ndoa zetu, kazi zetu, katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tunaileta hii dua ujaljaluti ambayo inaambatana na jamvi jeupe la Nabii Suleimani, na watu wajipatie shifaul jasadi min niranil hasadi, mafuta haya yanayotokana na aina saba yanayoitwa ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Lakini hii husda ndiyo dhambi ya kwanza aliyoasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbinguni. Yaani kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuasiwa, kabla ya kufanyika dhambi yoyote, dhambi ya kwanza ilikuwa ni husda. Ndiyo dhambi ya kwanza kutendwa mbinguni, sikwambii ardhini, kule mbinguni. Dhambi ya kwanza kutendwa ilikuwa inatokana na husda. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Ibilisi alaihi laana amsujudie Nabiyullahi Adam. Nyinyi si mnafahamu wa kwanza kuumbwa katika binadamu ni Adam. Sasa Adam alivyoumbwa, Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika wamsujudie Adam, na kwenye hilo kundi la malaika alikuweko kiumbe anayeitwa Ibilisi. Na kisa hiki au maelezo haya Mwenyezi Mungu ameyaeleza ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara aya ya 34. Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama, na kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblis, malaika wote wakakubali kusujudu isipokuwa Ibilisi, aba wastakbara, alikataa na akafanya kibri, wakana minal kafirin, na akawa ni miongoni mwa makafiri. Lakini Mwenyezi Mungu hakumwacha hivi hivi, alimuuliza kwanza ili ajue ni kipi kilichomfanya asimsujudie Adam. Na hili swali la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fundisho kwetu sisi, tujue tumdanganya hivyo ni hasadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlani na akamfukuza kwenye rehema zake. Na alipofukuzwa akaomba muda, akamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe muda, usiniue mimi mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akampa muda. Alivyokuwa hana nidhamu huyu, pale pale akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi naahidi hawa viumbe wako nitawaendea mbele, nyuma, kulia, kushoto, juu, chini, mpaka nihakikishe nawapoteza. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni, mimi sintoacha kuwasamehe madamu tu watakuwa wananiomba msamaha. Kwa hiyo Ibilisi anatumia askari wake miongoni mwa hao mashaitani wa kijini, Kama kuna husuda za kibinadamu, basi jueni pia kuna husuda za kijini. Maana usije ukakalia tu mwanadamu ndio mwenye husuda, na majini pia wana husuda. Kama binadamu wana vijicho, kadhalika hata majini pia wana nini? Wana vijicho. Kinachoweza kukunusuru wewe katika vita kubwa hii ni dua kama hizi na dawa za uhakika. Sio alimuradi dawa tu, ni dawa za nini? Za uhakika. Ndio maana tunaiandaa Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husuda. Lakini pia husuda ni dhambi ya kwanza kutendeka hapa ardhini, ndio dhambi ya kwanza. Rejeeni kisa cha wale watoto wa Nabii Adam. Nabii Adam alikuwa ana watoto wawili, mmoja anaitwa Kabil na mwingine anaitwa Habil. Watoto wa Adamu hawa. Na Mwenyezi Mungu tukio hili amelisajili ndani ya Qur'an katika Suratul Maida aya ya 27. Mwenyezi Mungu anasema, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, ewe Muhammad, wasomee umati wako habari za watoto wawili wa Adam, tena habari zenyewe za kweli. Idh qarraba qurbanan, pale walipopeleka sadaka, fatukubila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja wao, walam yutaqabbal min al-akhir, na ile sadaka ya mwingine ikawa haikukubalika. Yule ambaye sadaka yake haikukubalika, qala la aqtulannaka, akasema kumwambia mwenzie, nitakuua. Tunaitafuta dhambi ya kwanza kutendeka ardhini, ilisababishwa na nini? Darasa ya leo ni muhimu sana, ukiizingatia vizuri itakufanya uishi vizuri katika maisha haya. Watoto wawili wa Adam wote wamepeleka sadaka zao. Sadaka ya mmoja wao ikakubalika, lakini sadaka ya mwingine ikawa haikukubalika. Huyu ambaye sadaka yake haikukubalika akachukia, akamwambia la aktulannaka, nitakuua. Mwenzie akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kukubali sadaka ya mtu anaikubali sadaka ya yule mwenye ucha Mungu. Wewe sadaka yako haikukubaliwa kwa sababu hauna ucha Mungu. Kisa hiki kinahadithiwa katika kitabu kinachoitwa Tafsirul Khazin. Muhammad ibn Ishaqa amepokea kutoka kwa baadhi ya ahlul ilmi katika vile vitabu vya mwanzo vilivyotangulia, Taurati, Injili na Zaburi. Inasemekana kwamba Nabiullahi Adamu alayhi salatu wassalam alifanya tendo la jimai na mkewe Hawa wakiwa peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjaalia, akamzaa Kabila na dada yake Iklima, wakazaliwa watoto hawa peponi pale. Na wakati mama yetu Hawa anawazaa hawa watoto wawili Kabila na Iklima, kwanza hakuhisi uchungu na wala hakuona damu, kama ambavyo hii leo watu wanapotaka kujifungua huwa wanapata uchungu na wanaona damu. Sasa mama yetu Hawa hakupata uchungu wala hakuona damu. Kwa hiyo akawazaa peponi Kabil na dada yake Iklima. Sasa aliposhushwa ardhini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuukurubia ule mti, ndipo pale alipofanya tendo la ndoa na mkewe Hawa, akamzaa mtoto anayeitwa Habila na mwingine anaitwa Layutha. Hawa wakazaliwa ardhini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri, huyu Kabila amuoe Layutha aliyezaliwa ardhini, na huyu Habil amuoe Iklima aliyezaliwa peponi. Huyu Kabila akasema haiwezekani, mimi dada yangu mzuri kuliko dada yake huyo, na sisi ni watu wa peponi, tumezaliwa peponi bwana.
Wao wamezaliwa ardhini. Kwanza kutokana na ule uzuri wa huyu Iklima, ndugu yangu akimuoa atapata watoto wazuri na watakuwa wanajifaharisha kwa watoto wangu mimi. Mimi sikubali bana. Anakataa kwa sababu ya nini? Husda. Kumbukeni huko mwanzo nilisema husda ni nini? Ni kutamani neema aliyopewa mwenzio imuondokee. Sasa huyu Kabili mtoto wa Adamu anatamani neema aliyopewa mwenzie ambaye ni Habil imuondokee. Sema haiwezekani, sisi tumezaliwa peponi bwana, hawa wamezaliwa ardhini hawa. Tena sisi mama yetu wakati anatuzaa hakusikia uchungu wala hakuona damu, lakini mama alipowazaa wao alisikia uchungu na aliona damu. Haiwezekani, basi mimi ndio namuoa huyu niliyezaliwa naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtelemshia wahai Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wasalam, an yuqarriba qurbana, akaamrisha wapeleke sadaka pale mlimani. Yule ambaye sadaka yake itakubaliwa, huyo ndiye atakayeoa huyo binti anayegombaniwa. Sasa Kabil yeye alikuwa ni mkulima. Huyu Kabil aliozaliwa peponi, yeye alikuwa ni mkulima, na mwenzie Habil alikuwa ni mfugaji. Kabil akapeleka pale mlimani ngano iliyochakaa, lakini mwenzie Habil akapeleka kondoo aliyenona. Na hapa tunajifundisha jamani, unapotaka kumpa Mwenyezi Mungu kitu, mpe kitu kizuri, sio kile ulichokichoka. Umekichoka ndio unampa Allah. Mfano hii leo mtu anapotaka kutoa nguo kumpa maskini, anatazama ile nguo iliyochoka choka ndio anampa maskini. Sio kwamba anampeleka maskini dukani anamnunulia, au ile nguo ambayo kaivaa mara moja tu hajarudia mara ya pili, kwa kuwa bado ana haja nayo hampi, anampa kitu kilichochoka. Ndivyo alivyofanya huyu. Yeye ni mkulima wa ngano, akapeleka ngano chakavu, lakini mwenzie akapeleka kondoo aliyenona. Sadaka zote ziko pale mlimani pale. Na zamani, ili ujue kwamba sadaka yako imekubaliwa, lazima iliwe na moto. Ukija moto ukaila ile sadaka, ndio sadaka yako imekubaliwa. Sasa ukaja moto pale mlimani ukala sadaka ya Habil, yani yule kondoo akaliwa na moto. Ikaonekana sasa huyu Habil ndio amuoe Iklima, yule dada alozaliwa peponi. Sasa huyu Kabil akachukia, ndipo pale akasema nitakuua, kwa kuwa wewe umekubaliwa, mimi nitafanya nini? Nitakuua. Anafanya hivyo kwa sababu ya husda. Kosa la kwanza kutendeka ardhini lilitendeka kwa sababu ya husda. Siku moja Nabiyullahi Adam, baba yetu Adam, alikuwa ameenda kutembelea nyumba tukufu ya Allah kule Maka, akawaacha wanaye. Alipoondoka ndipo pale yule Kabil akamfata ndugu yake Habil, akamwambia la aktulannaka, unakumbuka nilikwambia nitakuua, nitakuua kweli. Nduguye akamwambia lima taktuluni, kwa nini uniue? Akasema inna Allaha qabila qurbanak wa lam yataqabbal qurbani, Mwenyezi Mungu amekubali sadaka yako, sadaka yangu hajaikubali. Waturidu an tankiha ukhti alhasna, na wewe unataka kumuoa dada yangu mzuri. Wa unkihu ukhtaka adhamima, na mimi nimuoe dada yako wewe ambaye ni mbaya. Fayatahaddathu nnasu innaka khairu minni, ili watu waanze kusema huko mitaani kwamba wewe ni bora zaidi kuliko mimi. Wayaftakhiru auladuka ala auladi, na watoto wako utakapowazaa watajifaharisha juu ya watoto wangu mimi. Sasa siwezi kukubali upuuzi huo. Maneno ya husda, husda tu. Unaona jamani, namna ya madhara ya husda. Ndio maana nikakuelezeni kwa nini tunaandaa shifaul jasadi min niranil hasadi, ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa nini? Wa husda.
Na kweli nduguye akahuzunika sana, akamwambia maneno ya kidugu, maana kuna maneno ya kidugu. Huyu alikuwa ni ndugu wa kweli. Akamwambia, la imbasata ilayya yadaka litaktula, mimi siwezi kuunyosha mkono wangu ili nikuue. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu wote. Sasa huyu bwana pamoja na kuambiwa maneno hayo hakutaka kusikia wala hakuingiwa na huruma katika nafsi, katika moyo wake. Ikafika kipindi sasa anataka amuue, lakini anajiuliza nitamuuaje? Zamani watu walikuwa hawajui hata kuua, eti mtu atumie silaha amuue wenzie. Si bado hayajatendeka mambo. Yaani hili kosa la kuua halijatendeka. Hakuna kosa lolote ambalo lilikuwa limetendeka ardhini, hata la kumpiga mtu ilikuwa hakuna mtu anajua atampigaje mwenzie. Sasa anataka kuua, lakini hajui ataua vipi. Pale pale fatamathala lahu ibilisi alayhi laana, Ibilisi akajifananisha na sura ya binadamu. Huyu Ibilisi ni hatari sana. Akajifananisha na sura ya binadamu, ameshika ndege, akachukua jiwe, kile kichwa cha ndege akakiweka kwenye jiwe, kisha akachukua jiwe jingine akampiga yule ndege. Na yule Kabila anatazama kile kitendo, kumbe akaona kumbe kuwa ni rahisi bwana. Akamvizia ndugu yake amelala usingizi, akachukua jiwe kama alivyofanya Ibilisi, akaenda akampiga nalo kichwani, ndugu yake akapoteza maisha pale pale. Baada ya kuwa amepoteza maisha, fa asbaha minan nadimin ala qatlihi, akajikuta anakuwa ni miongoni mwa watu wenye kujuta kwa kumuua ndugu yake. Siku zote mwanadamu hawezi kujuta mpaka atende kosa. Kila mmoja hapo alipo ajifanyie tathmini kabla ya kutenda kosa. Anashawishika kweli kweli kutenda kosa, na anaona hili ninalotaka kumfanyia mwenzangu ni sawa, lakini akishamaliza kutenda lile kosa anaanza kujuta, labda tu ajikaze kisabuni. Ni kwa nini mwanadamu akifanya kosa huwa anajuta? Kwa sababu mwanadamu anapofanya kosa anashawishiwa na Ibilisi. Ukishalitenda lile kosa tu, Ibilisi anakuambia ana bari'u minka, mimi ninajitenga na wewe, mimi ninajiweka mbali na wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu wote. Anakuambia maneno haya, wewe huyasikii hayo maneno, lakini anakueleza hivyo, unabaki peke yako, unaanza kujuta. Na ndivyo ilivyomtokea Kabili alivyomuua tu ndugu yake, fa asbaha minan nadimina ala qatlihi, akajikuta anajuta kwa kumuua. Lima kana fihi min atahayuri fi amrihi, kutokana na kile kilichomo ndani yake miongoni mwa kuchanganyikiwa kutokana na jambo alilolifanya. Wahamalahu ala raqabatihi, akambeba ndugu yake kwenye shingo, akawa anazunguka naye. Wanawazuoni wanasema alizunguka na maiti ya nduguye mwaka mmoja au zaidi ya mwaka, anazunguka nayo ameibeba begani, hajui aipeleke wapi, hajui aistiri vipi, anazunguka na maiti yake. Na pale alipoua tu uso ulibadilika ukawa mweusi. Na hata hii leo ukimwona mtu anafanya madhambi, mtu mwenye kufanya madhambi sana, hata nuru huwa inakosekana kwenye uso wake. Na mtu yeyote aliyojawa na husda, Mwenyezi Mungu huwa anamnyima nuru katika uso. Tena wakati mwingine anaweza akabeba watoto wadogo wakaanza kulia, wanamkataa. Jamani, mimi na nini? Mbona huyu mtoto ananikataa? Una husda wewe, una mabaya umewafanyia wenzio. Allah ameondosha nuru mpaka watoto wadogo wanakuogopa wewe. Kwa hiyo rangi ya uso ilibadilika, kabeba maiti ya nduguye, anazunguka nayo, wala yadri kaifa yuwari sawata akhi, hajui ataihifadhi vipi, ataisitiri vipi maiti ya ndugu yake. Lakini pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea kunguru. Mwenyezi Mungu anasema faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu Kaifa yuwari sawata akhi. Mwenyezi Mungu akamleta kunguru ambaye akawa anafukua fukua ardhini kumzika kunguru mwenzie, ili amuonyeshe yule bwana naye ataustiri vipi mzoga wa nduguye. Ndio mwanzo wa kuzikana, ni yule kunguru kumfundisha huyu Kabil amzike ndugu yake. Alivyoona akasema kumbe nami, kumbe jambo rahisi, naye akachimba kisha akamstiri nduguye. Sasa nini tunajifunza kutokana na kisa hiki? Tunachojifunza kutokana na kisa hiki, husda haina kwao, inatoka mahala popote na inatua mahala popote. Huyu ni ndugu, baba mmoja, mama mmoja. Kwanza kamhusudu nduguye, na baada ya kumhusudu kamuua. Baba mmoja, mama mmoja. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanalalamika, ndugu yangu kabisa toka ntoke ananifanyia hivi. Unashangaa nini? Haya mambo yalishatokea. Watoto wa Nabiullahi Adamu alayhi salatu wassalam, Kabil anamuonea hasadi, husda ndugu yake Habil. Haikuishia tu kumuonea husda, mpaka akachukua silaha akamuua. Kama ambavyo hii leo ndugu yako anaweza akakuonea husda wewe kutokana na neema uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni neema ya mali au neema ya afya, biashara, ndoa na kadhalika. Na isiishie kukuonea hasadi tu, pia anakwenda anashika uchawi, anakuroga. Kama huyu Kabil haikuishia kumuonea husda ndugu yetu afu ikaishia hapo hapo, bali pia alikwenda akachukua silaha akafanya nini? Akamuua. Kama wewe umezaliwa na ndugu yako mnapendana, hamfanyiani hasadi, ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye hizi familia kuna mambo mengi. Ndugu yako anaweza akakufanyia ukashangaa, huyu ndugu yangu yeye anafanya hivi kweli? Lakini usishangae, ndivyo alivyoumbwa. Sasa kama ndugu yako anaweza kukufanyia husda, mtu wa kwingine, mtu wa pembeni, ni hatari sana. Haya mambo sisi katika familia yametokea, tunayaona. Na anayekufanyia husda ukimfuata ukamwambia, bana, mimi nimekuijia ndugu yangu, mimi naona mimi na wewe hatuko sawa, niambie kosa gani nimekufanyia, kama lipo mimi nikutake radhi, tuishi vizuri ndugu yangu. Unamfuata unamweleza, anakwambia hakuna kosa. Sasa kama hakuna kosa, mbona yanatokea haya? Sasa wewe mwenyewe unapata jibu, kweli hakuna kosa. Unatazama unaona, ni neema fulani ambayo mimi Allah kanijalia, yeye hana, ndio sababu. Maana mimi nilidhani utaniambia bwana sababu ni 1, 2, 3, lakini nakwambia hakuna sababu bwana. Sasa kama hakuna sababu, mbona yanatokea haya? Hana jibu la kukujibu. Unajua kwamba ni neema Allah ambayo kanijalia. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaikum biqada'i alhawaij bilkitman fa inna kulla dhi ni'mati mahsud. Mnapoomba kutatuliwa shida zenu, fanyeni siri, hakika kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Yaani hata kama una jambo lako wewe, hebu fanya siri. Hata ndugu yako usimwambie. Tena hawa ndugu ndio wabaya kweli kweli hao, kwa sababu si anajua ulilelewa pamoja na yeye, anakujua vizuri. Tumelelewa wote kwenye nyumba moja, kwa nini yeye afanikiwe mimi nisifanikiwe? Sasa ndugu ndio wabaya, japokuwa Allah anasisitiza kuunganisha udugu, lakini tuchukue tahadhari. Tumezaliwa wote, tumelelewa wote, tumesoma shule moja, kwa nini yeye apate mimi nikose? Kaishaingiwa na hasad. Sasa ni bora ishie hivyo hivyo. Lakini kuna mtu mwingine mpaka anaenda kwa washirikina, kwa wachawi, anashika madawa kutaka kukuharibia. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari. Una jambo lako zuri, hebu lifiche kwanza. Yule tu jirani yako au ndugu yako ashtukie limekuwa, aanze kupambana sasa kuliondosha, sio kulizuia.
Kwa sababu ukisema kabla halijawa anazuia, lakini likishakuwa aanze kupambana sasa kuliondosha, na wewe unalihangaikia kulilinda kwa kutumia dua kama hizi. Kwani Mtume aliposema aalinu aalinu nikaha wakhful khutba, tangazeni ndoa, ficheni uchumba. Kwani Mtume alikuwa anasema ficheni uchumba? Alikuwa anajua wewe umechumbiwa, unaanza kutangaza mtaa mzima, na mwaka huu atanikoma mtaa mzima. Ndio unakuta mwanamume anaenda moja kwa moja, unaanza kulalamika nimerogwa, kumbe wewe mwenyewe umejitangazia balaa. Ufiche uchumba, mfiche hata ndugu yako kama inawezekana, mfiche hata rafiki yako kama inawezekana. Mahari ishalipwa, tarehe ya ndoa ishapangwa, tangaza. Na hata hiyo siku ya ndoa fanya sana dua. Niliwaambieni ile kimasomaso, mwanangu msimuone, jicho la hasidi mwanangu lisimuone. Wale mahasidi huwa wanakuja mpaka harusini na macho yao mabaya. Leo nimekusudia kuzungumzia husda. Ndiyo vyanzo, ndiyo chanzo cha matatizo yote haya. Kurogana, kutupiana mashaitani, kufanyiana fitna ni husda. Sasa tutaisoma dua ya Janjaruti, Tariqatul Kubra, lakini tutaambatanisha na Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Kesho siku ya Jumamosi jioni tutaendelea tena madhara ya husda namba 2. Tumuombe Allah tusamehe makosa yetu na tujalie taufiki kwa haya tunayoyaendea, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.